Man raa an-nabiyya, sahaba ni mtu aliyemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya pili, wa amana bihi, na amemwamini. Hal takfi ar-ru'ya wal imanu bihi faqat? Wakasema wanawachuoni bado sifa hazijakamilika. Amemuona la kwanza, amemwamini na kumfuata la pili, la tatu sasa linakuja kufunga kazi, wa mata ala al-iman au wa mata ala dhalik, na awe amekufa na imani ile ya Kiislamu. Kwa sifa ya kwanza sahaba awe amemwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya pili awe amemuamini, na sifa ya tatu awe amekufa na hajakengeuka. Walikuwa wachache katika munafiqun baada ya mtume kufariki walikengeuka, wakakataa kutoa zaka. As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda harabahum, aliwapiga vita. Lakini tungesema sahaba sharti la kwanza ni kumwona mtume. Abu Jahal alimuona, hakumuona? Tunaweza tukamwita sahabi? La. Kwa hiyo ukisikia mtu ni sahaba ana alama ngapi? Tatu. Awe amemuona mtume, awe amemwamini mtume na kumfuata mtume, na awe amekufa hali ya kuwa ni mu'min muslim. Je, wale watu waliokuwa wanaishi zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambao wamemwamini Mtume Muhammad na wakafariki na imani ya Kiislamu hawakujaliwa kumwona Mtume Muhammad, tunawahitaji. Kulikuwepo na watu hawakuwahi kumwona Mtume, wamepokea risala ya Bwana Mtume Muhammad, wamemwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini na wamekufa na imani ya Kiislamu, lakini hawakuwahi kumwona. Walikuwa wengi. Mtume hajawahi kwenda Yemen, aliwatuma masahaba wa Yemen, walisilimu kwa asilimia kubwa kabisa. Kuna mtu anaitwa Malikul Habasha An-Najashi, si mnamsikia na mnamfahamu? Najashi alikuwa zama moja na Mtume Muhammad, lakini Mtume alikuwa katika Jaziratul Arab na yeye alikuwa wapi? Afrika, Ethiopia, ama sio? Alimwamini Mtume, akamfuata Mtume, akafariki na imani ya Kiislamu. Ili awe sahaba amekosa sifa gani? Ya kumwona tu. Wanawachuoni wakasema huyu anaitwa mukhadrim. Mukhadrim yani ni mtu aliyeishi zama moja na Mtume, akamwamini Mtume, akamfuata Mtume, akafa na imani sahihi ya Kiislamu, lakini hakubahatika kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jicho lake. Ndugu zangu, masahaba wamesifiwa sana ndani ya Qur'ani tu. Aljilu alawwal, aljilu altahir, aljilu almutahhar, ni kizazi kilicho tukufu kabisa, ni kizazi kilichokuwa kitakatifu kabisa. Allah amewasifu kwamba walikuwa wanapenda kujitakasa katika sura ya 9 ya Tauba, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amempiga stop Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asisali katika Masjidu Dirar, msikiti uliojengwa kwa malengo la kumkufuru Allah na kufarakanisha baina ya waumini. Kisha akamwambia, we msikiti unaotakiwa kusimama ndani yake na kusimamisha da'wa ndani yake ni Masjidu Quba. Allah akasema, la masjidun أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. Msikiti ambao tokea hapo awali umeasisiwa, foundation yake ilikuwa ni taqwa Allah, kumcha Allah. Huo ndio ambao wewe Muhammad una haki ya kusimama ndani yake na kuswali. Kisha akawazungumzia wale waumini wa msikiti ule ambao ni sahabatu Rasulillah, akasema fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, ndani ya msikiti huo kuna wanamume wanaopenda kujitakasa, ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Katika Suratu Tauba sura ya 9 aya nambari 100, aya nambari 100 kamili, Allah anatueleza ya kwamba tukitaka kufaulu, tukitaka kufuzu, ni kujifananisha na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kufuata manhaj sahihi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك هو الفوز العظيم. والسابقون الأولون, na wale wa mwanzo katika kuamini na kukubali Uislamu, masahaba hawa. Min almuhajirin, miongoni mwa masahaba muhajirin ahlu Makkah, wal ansar, na miongoni mwa masahaba wa Madina, walladhina ittaba'uhum, na wale waliowafata biihsanin, kwa ihsan, radiyallahu anhum wa radu anhum, Allah amewaridhia wao na wao watakuja kumridhia. Mujarrad ittiba'ina li sahabati rasulina yarda anna rabbuna, kitendo cha sisi kujifananisha nao, kufata athari zao, kufata manhaji yao, kufata hidaya yao, kufata uongofu wao, Allah ataturidhia sisi pamoja na wao. Waislamu, masahaba wameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Sikiliza Allah anasemaje. Allah anasema laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin. Laqad, lam ya tawkid, qad ya tahqiq. Allah anahakikisha kabisa na kuthibitisha kabisa na kupitisha kabisa, na akasema bila ya shaka Allah amewaridhia waumini waliokubai chini ya mti katika bai'atur Ridwan. Nani walimbai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini ya mti katika bai'atur Ridwan? Mimi na wewe ni sahabatu Rasulillah. Islam, wasifu masahaba ni mkubwa sana. Nihitimishe na aya mbili kisha tuingie kuona tofauti baina ya sisi na wao. Katika suratul Fath Allah anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. الله أكبر. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. محمد رسول الله، محمد ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye. Ni nani hao? Sifa yao ya kwanza, ashiddau ala al-kuffar, ni wakakamavu na wakali mbele ya makafir. Sifa yao ya pili, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Tarahum ruk'an sujada, utawaona wakirukuu pamoja, wakisujudu pamoja. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, Wanatafuta fadhila na radhi za Allah. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, utaona alama zao katika nyuso zao kutokana na athari ya kusujudu kwao. Waislamu, ili mimi na wewe imani zetu ziweze kupokelewa na kuhesabiwa tuna imani ya juu kabisa, lazima tuamini kama walivyoamini masahaba. Allah anasema katika Al-Baqara sura ya pili hiyo, anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini kama mulivyoamini nyie masahaba, faqad ihtadaw, hapo bila shaka watakuwa wameongoka. Ili mimi na wewe tuongoke, ni lazima tuwe tuna itikad, aqida kama ya nani? Lazima tuwe tuna imani kama ya nani? Kinyume cha hapa, mimi na wewe bado hatuwezi kuitwa watu walioongoka kisawasawa na walioamini kisawasawa. Mal farqu alladhi bainana wa baina sahabati rasulillah?